Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Ebana, mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkemkebao. Sasa hivi tusiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia hivi punde tu ambapo tunaweka katika chaneli yetu ya Winner Media. E bana, nimekusogezea taarifa ambayo imeweza kutufikia muda huu kupitia dawati letu la habari. Unazungumzia juu ya mchezaji wa klabu ya Dar Young African. Hapa unazungumzia kiungo wa Kitanzania Feisal Mtoto. Nafahamu kwamba Feisal sasa hivi hayupo ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African na yupo zake kule Zanzibar akiendelea kuweza kuweka majukumu yake sawa, huku akiwa bado hajakaa sawa na kikosi chake cha klabu ya Dar Young African. Sasa leo hii taarifa imeweza kufika, mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Abdalla Feitoto amepata ajali mchana wa leo huko Fuoni mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Ajali hiyo imehusisha gari yake aina ya Aria nyeupe yenye namba ya usajili Z160 MW, huku dereva akiwa ni mwenyewe Feitoto akitokea Fuoni kituo cha zamani akielekea mjini, ndipo alipogongana bodaboda yenye namba ya usajili Z 423 KL. Katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha wala kuumia, zaidi ya gari kuharibika mbele na bodaboda imeharibika, ambapo mpaka sasa tunavyoweza kuzungumza vyombo hivyo vipo kituo cha polisi Fuoni. Aidha aliweza kuzungumza mkuu wa kituo cha Fuoni akisema kwamba ni kweli imetokea ajali hapa Fuoni, gari aina ya Aria imegongana bodaboda gari ya yule mchezaji wa Yanga Fei, lakini ajali ni ndogo tu, hakuna aliyeumia, alizungumza hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kuweza kumwombea Feitoto aweze kukaa sawa, aweze kurejea katika majukumu yake kutokana na kuweza kupata ajali hiyo ambayo ameweza kuripotiwa hivi punde.